Mpendwa, nakusalimu hujambo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha sana katika kipindi hiki kifupi. Tuna somo ambalo Yesu ameona ni vizuri ili tuweze kuchambua wakati huu. Na jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Wyclife Mutai. Mimi ni mwalimu na pia mhubiri. So I'm a teacher by profession and I'm also an evangelist. Evangelist by the grace of God. Kwa hivyo baada ya kujitambulisha, naweza kusema mada ya somo hili, kisha nitaendelea kuanzia pale. Na tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru maana unatupenda. Asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo umetupa ili tuweze kujifunza neno lako. Ninaomba Yesu Kristo ili uweze kutufunza kwa njia ya kipekee, ili baadaye tutakushukuru tutakapoelewa na hata kujua yale yaliyo mapenzi yako. Kaa nasi hadi tamati, maana tumeomba kupitia jina safi la Yesu. Amen. Kwa hivyo mpendwa, ninakualika sana. Mada ya somo hili nimeweka jina Reverend ni jina la nani? Jina Reverend ni jina la nani? Narudia tena. Jina Reverend ni jina la nani? Karibu sana. Tutaweza kuchunguza maandiko tuweze kuangalia mada hii. Mpendwa mtazamaji, Reverend ni jina ambalo linatumika katika makanisa zetu za Kikristo kama askofu ama bishop ama msimamizi wa kanisa anaitwa Reverend, jinsi ambavyo tunayo pastor na viongozi wengine wa kanisa. Kwa hivyo tutaweza kuangalia katika maandiko majina hayo tuweze kuangalia kwa usahihi. Mpendwa, wakati Yesu alipokufa akafufuka siku ya tatu akapaa kwenda mbinguni, kuna afisi ambazo aliacha kanisani. Kanisa ambayo Yesu aliacha duniani ya mitume, akaacha ofisi fulani ambazo tutaweza kusoma katika Biblia Takatifu. Acha tufike pale, acha tusome kitabu cha Waefeso. Kitabu na Waefeso, Waefeso 4. Kitabu na Waefeso 4. Acha tusome tuanzie 7. 7 Biblia inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Mstari wake ni wa 8 inasema, hivyo husema alipopaa juu. Nani alipopaa? Yesu Kristo. Alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Oh, kumbe Yesu alipopaa kwenda mbinguni, Biblia inasema aliwapa wanadamu vipawa. Acha tuangalie vipawa ambavyo alitoa. Mstari wake ni wa 11. Biblia Paulo, mtume Paulo anatupa habari hii kwamba naye nani? Kristo. Kristo ama naye alitoa wengine kuwa mitume. Oh, akatoa wengine kuwa mitume. Kwa Kiingereza tunasema nini? Apostles. Mstari inaendelea kusema na wengine kuwa manabii and some prophets. Aha. Inaendelea kusema na wengine kuwa wainjilisti. Wainjilisti ni nani? Evangelist. Na wengine kuwa wachungaji. Wachungaji ni nani? Pastors. Alafu pia inasema na walimu. Ikamalizia kusema ya kwamba na walimu. Kumbe aliweka nini tena? Walimu ama teachers katika kanisa la mitume ambayo Yesu Kristo aliweza kuacha alipopaa kwenda mbinguni. Kwa hivyo aliweza kuacha maofisi kama hizo. Paulo pia anatupea ofisi kama hizo. Acha tusome. Kitabu ni Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 12. Ya Wakorintho wa kwanza 12. Ya niko pale 12, mstari wake ni wa 28. Inasema na Mungu akaweka wengine katika kanisa. Aha. Ni inalingana tu na ile ambayo mtume Paulo aliweza kuandika katika Waefeso. Paulo pia aliandika tena kitabu cha Wakorintho akasema maneno haya. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, oh, kuna mitume, kuna pia manabii ama prophets, watatu walimu, kisha wa kuponya magonjwa na masaidiano na Na maongezi wa aina za lugha. Oh, kwa hivyo tumeangalia ofisi ambazo Yesu Kristo aliweza kuacha kanisani. Paulo pia anaongelea bishop ama askofu katika Timotheo wa kwanza. Yaani viongozi wa kanisa ama ofisi katika kanisa ambalo Kristo mwenyewe aliweza he ordained in the church, ama aliweza kuweka msingi katika kanisa. Ya, ukiangalia katika Timotheo wa kwanza 3:1 inasema ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi askofu awe mtu asiyelaumika, mtu wa mume mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha. Wapendwa ama mpendwa mtazamaji, Paulo anapotumia neno askofu, askofu kwa neno la Kiebrania, neno la Kigiriki ambayo ni neno ambalo lilitumiwa kuandika Agano Jipya. Askofu ama kwa Kiingereza bishop inamaanisha msimamizi wa kanisa ama anaofasia kwa lugha ya Kimombo. Kwa hivyo it is a spiritual overseer, kwamba ni msimamizi wa kanisa. Kwa hivyo msimamizi wa kanisa anaitwa nani? Anaitwa bishop ama askofu kwa Kiswahili. Kwa hivyo mpendwa, katika ofisi hizo zote hatujasoma mahali imeandikwa reverend. Kumbuka mada yetu ni jina reverend ni jina la nani? Biblia itaweza kutuambia. Ukiangalia ofisi zote ambazo Mungu aliweza kuweka ama Yesu Kristo aliweza kuweka katika kanisa, hakuna mahali inasema katika Biblia kwamba Kristo aliacha wengine kuwa reverend. Hapana. Nitakwambia jina reverend ni jina la nani na ni jina gani na inapatikana katika kitabu. Tutasoma tu katika Biblia. Nashukuru Mungu sana maana alitupa Biblia. Yeah, ndiposa hatuwezi tukadanganya. Kwa nini? Kwa sababu tunasoma Biblia takatifu. Kwa hivyo mpendwa, jina reverend ni jina la nani sasa? Ikiwa Mungu hakuweka ofisi ya reverend katika kanisa, jinsi ambavyo tumesoma. Nimesoma Biblia hiki jinsi ambavyo Mungu ameweza kuniwezesha, lakini sijaweza kufanya nini? Sijaweza kupata reverend. Nikatafuta reverend nikapata ni jina la, si jina la mtu, bali ni jina tu. Na tutaweza kuangalia ni jina la nani. Hilo ndio mada yetu. Kitu jambo ambalo ningependa kuchunguza sana. Unajua mpendwa, sisi kama watumishi wa Mungu tukigundua jambo fulani lazima tusome na tuweze kufanya nini? Kuwafundisha watu wengine. Lazima tuwafundishe watu wengine. Hatutanyamaza. Maana ukisoma katika kitabu cha Isaya, Isaya 58:1 inasema piga kelele usiache. Paza sauti yako kama tarumbeta, uambie watu hao makosa yao, ana nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa hivyo sitaacha kelele. Ndipo hata waimbaji fulani wanaitwa Eternal Hope. Wakaimba wakasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu hao kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Fanya kazi yako kama mhubiri. Wimbo unaenda namna hiyo. Hiyo ni maneno ambayo utapata katika Isaya 58:1. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba tukiona jambo fulani ama tukigundua jambo fulani, lazima tuwaambie watu wa Mungu. Ndiposa Mungu ametupa nafasi ili tuweze kuangalia somo hili. Kwa hivyo jina reverend tutapata katika kifungu gani katika Biblia? Mpendwa, acha nisome kwa sababu ni jina la Kiingereza, acha nisome kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Kisha pia nitasoma kwa Kiswahili. Upate kuelewa reverend ni jina gani na ni jina la nani. Samahani sina Biblia ya Kisungu, lakini unaweza soma kwa yako. Nitaweza tu kusoma kwa simu kwa hivyo kwa sababu niko nayo kwa Biblia ya simu kwa sasa. Kitabu ni Zaburi. Kwa Kiingereza tunasema nini? Psalms. Psalms 111. Psalms 111 verses number 9. Sikiza mpendwa. Hapa tu utapata tu jina reverend katika haya hii. Na hapa ndio tutapata ni jina la nani. Biblia inasema Zaburi 101 mstari wake ni wa 9. Ya, mwandishi anasema he sent redemption unto his people. Who sent redemption unto his people, friends? It is God. Ni Mungu ambaye alifanya nini? Aliweza kutuma ukombozi. He sent redemption. God sent redemption. Aha. Ikasema ya kwamba acha nirudie. He sent redemption unto his people. He had commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name. Sijui kama ulisikia, holy and reverend is his name. Acha tusikie kwa Kiswahili ndio au tupate tafsiri. Maana ya reverend ni nini? Maana mtu anaweza kuwa anajiita reverend lakini hajui maana yake. Na pia unaweza kuwa unamuita mtu reverend lakini hujui maana yake. Kitabu ni Zaburi. Tuangalie kitabu ni Zaburi. Zaburi 101. 101 mstari wake ni wa 9. Niko pale. Biblia inasema, akawapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu la kuogopwa. Kiingereza ikasema nini? Ikasema holy and reverend is his name. Oh, kumbe reverend ni jina la nani wapendwa? Ni jina la Mungu. Inamaanisha nini? Kuogopwa. Nani tunafaa kumwogopa nani ama kumcha nani? Ni Mungu peke yake. Ndiposa Suleimani akaandika katika kitabu ni Mhubiri. Ya Mhubiri 12 mstari wake ni wa 13. Akasema ya kwamba na hii ndiyo jumla ya maneno yote, na yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu na kushika amri zake. Akasema tumche nani wapendwa, ama tumuogope nani? Mungu. Kwa hivyo kuogopwa ama reverend ni jina la nani? Ni jina la Mungu peke yake. Daudi anasema hapa holy and reverend is his name, jina la Mungu, reverend. Kwa hivyo mwanadamu yeyote hafai kuitwa nani? Hafai kuitwa reverend. Maana tumeona katika Biblia, tumesoma katika fungu hiyo kwamba reverend ni jina la nani? Ni jina la Mungu. Jina la Mungu mwenyewe. Holy and reverend is his name. Yule ambaye tunafaa tu kumcha ama kumuogopa ni Mungu peke yake. Ndiposa pia ukisoma ujumbe wa malaika wa kwanza ambayo tunapata katika Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6 na 7. Aha, Biblia ikasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi na kila taifa na kila lugha na jamaa. Mstari wake wa 7 ikasema ya kwamba na kusema kwa sauti kuu, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu. Mcheni nani? Mungu. Oh, kumbe ni Mungu peke yake ambaye tunafaa kumcha. Akasema mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyesifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Oh, kumbe ni Mungu peke yake ambaye tunafaa kufanya nini mpendo? Kumcha. Ni Mungu peke yake ambaye tunafaa kumcha. Kwa hivyo hatufai kumcha mwanadamu yote, hatufai kuogopa. Yeah, ndio maana tumesema reverend ambayo inamaanisha kuogopwa ni nani? Ni Mungu peke yake. Hiyo ndio ukweli wa maandiko mpendo. Mimi unajua wakati mwingine ukisema uongo watu wanasema uongo ukweli, ukisema ukweli watu wanafanya nini? Wanaona kama umewachukia. Ndiposa ukisoma katika Yeremia 6:10. Kuna watu ambao Yeremia anaongelea anasema ya kwamba wamefanya nini? Ya ukweli umekuwa matukano kwao. Ukiambia ukweli unaona unatukana. Mpendwa, ikiwa ninadanganya utoe hapa andiko ambalo linasema Yesu aliacha wengine kuwa nani? Kuwa reverend. Kwa Kiingereza. Huwezi pata, hakuna kabisa. Reverend tu inapatikana katika haya hii ambayo inaonyesha jina la nani? Ama inatumiwa kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Mungu peke yake. Kwa hiyo mpendwa, yeyote ambaye anajiita reverend kama anajiita jina la nani? Jina la Mungu. Ni kama siogopi kusema maana Biblia inasema. Kuna mwingine anajiita Baba Mtakatifu. Ni bishop wa kanisa lakini badala ya kujiita bishop anajiita nani? Ama kujiita mwinjilisti ama mitume ama mchungaji. Akajiita nani? Baba Mtakatifu. Na ukisoma katika Biblia Mathayo 23:9 inasema msimuite mtu baba duniani. Kwa sababu gani? Kwa kuwa tuna baba aliye wa mbinguni. Baba Mtakatifu. Acha nikuonyeshe Baba Mtakatifu ni jina la nani. Kitabu ni Mathayo. Yohana, samahani. Kitabu ni Yohana. Soma Yohana 17. Yohana 17 wapendwa, kabla Yesu hajasulubiwa msalabani, aliweza kufanya ombi la kipekee katika kitabu gani? 17. 17 ni ombi la Yesu tu. Wakati alipoomba punde tu kabla ya kufanya nini? Kusulubiwa. Yesu akaomba kwa Baba. Akaomba, akafanya sala hii. 17. Nimesema kitabu ni kitabu gani? Yohana 17 mstari wake ni wa 11. Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa. Angalia Biblia inasema Yesu anapoomba kwa Baba anasema naja kwako Baba nani? Baba mtakatifu. Ni jambo la hakika wapendwa, ama mpendwa mtazamaji, kwamba Yesu hakuwa ameenda. Kwani Yesu alikuwa ameenda Vatican? Alikuwa aende Vatican? Hapana. Alikuwa aende wapi? Mbinguni. Kwa hivyo Baba mtakatifu ni jina la Mungu. Vile vile Reverend ni jina la nani? Ni jina la Mungu. Na wakati unapojiita jina la Mungu, kuna jambo ambalo linaitwa makufuru. Makufuru. Makufuru ni kuchukua jina la nani? Kuchukua jina la Mungu. Acha tuangalie, acha nikuonyeshe. Kitabu tu ni cha Yohana 10. Makufuru inamaanisha nini? Aha. 10 na 10. Kabla ya hapo, jina la Mungu ni la Mungu peke yake. Kuna andiko ambalo Roho Mtakatifu ameweza kunikumbusha. Unaona jina la Mungu, Mungu anasema sijafanya nini? Mungu anasema hajampa mtu utukufu wake. Acha tusome kitabu cha Isaya. Kabla tutasoma hiyo nyingine. Kitabu ni Isaya. Roho Mtakatifu amenielekeza nisome Isaya. Isaya 48. Acha nifike pale. 48 mstari wake ni wa 11. Sikia kila ambacho Mungu anasema kuhusu jina lake. 48 mstari wake ni wa 11. Niko pale. Biblia inasema ni Mungu mwenyewe ambaye anaongea katika aya hili kupitia nabii Isaya. Mungu anasemaje? 48 mstari wake ni wa 11. 48 verse 11, the book of Isaiah. Inasema kwa ajili ya nafsi yangu, Mungu anaongea. Anasema kwa ajili ya nafsi yangu na kwa ajili ya nafsi, anarudia tena kwa ajili ya nafsi yangu. Sikia kila ambacho Mungu anasema. Mara nyingi ama katika wakati wa masomo, maana mimi nimesema ni mimi ni mwalimu pia. Katika masomo tunasemanga ya kwamba repetition shows what? Emphasis, ama inaonyesha kusisitiza. Wakati maneno inarudiwa inaonyesha kusisitiza. Kwa hivyo Mungu anaonyesha usisitizo hapa mpendwa, kwamba anasema kwa ajili ya nafsi yangu, akarudia tena kwa ajili ya nafsi yangu. Ni nini, ni jambo gani ambalo Mungu anasisitiza? Mungu anaendelea kusema nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Mungu anaongea wapendwa, anasema litiwe jina unajisi wangu. Akamalizia kusema wala sitampa mwingine utukufu wangu. Kwa hivyo jina la Mungu ni la Mungu peke yake. Kwa hivyo mwanadamu anapochukua jina la Mungu anafanya nini? Anatia unajisi jina la Mungu. Maana Mungu amesema sitampa utukufu mwingine. Utukufu ni kwa nani? Kwa Mungu peke yake. Maana hata ile ujumbe wa malaika wa kwanza ilikuwa inasema mche Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Ni Mungu peke yake mpendwa ambaye tunafaa kumtukuza, aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Kwa hivyo Mungu anasema jina langu litiwe unajisi. Anauliza tu swali kama hiyo. Inaitwa rhetorical questions kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo mpendwa, acha nisome haya hapa ambayo nataka nisome. Kwamba ukichukua jina la Mungu ama ukijiita wewe ni wa kuogopwa, wewe ni mtakatifu, ni kuchukua jina la Mungu. Inaitwa makufuru. Makufuru. Wakati mwingine tutasoma kuhusu unabii. Maana kuna mpinga Kristo ambaye anafanya nini? Anajiita Mungu. Anafanya makufuru. Biblia inasema makufuru. Na maana ya makufuru ni nini? Acha nikuonyeshe. Kitabu ni Yohana. Yohana 10. Kitabu ni Yohana 10, mstari wake ni wa 30. 30. Niko pale. Inasema mimi na Baba tu mmoja. Ni Yesu anaongea hapa. Anasema mimi na Baba tu mmoja. Aha, ikaendelea kusema 31. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyinyi. Sikia mpendwa, wakati Yesu aliposema mimi na Baba tu mmoja, Wayahudi wakafanya nini? Wakashika mawe ili wampige Yesu. Kwa nini wampige Yesu? Andiko inaendelea kusema, Mungu, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Yesu akauliza. Wayahudi wakamjibu. Sikia sasa, mbona Wayahudi wanataka wampige kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kumfukuru, kwa kukufuru. Oh, kumbe Yesu aliposema mimi na Baba tu mmoja alifanya nini? Alikufuru. Unasikia mpendwa? Kumbe kukufuru ni kuchukua jina la nani? Kuchukua jina la Mungu. Jina la Mungu ni kufanya nini? Kukufuru. Kwa hivyo unaposema wewe ni Papa Mtakatifu, wewe ni Reverend, wewe ni Mungu, wewe ni Yesu, unafanya nini? Unakufuru. Huu ni ukweli wa Biblia. Huu ni ukweli wa Biblia. Nashukuru Mungu sana maana ametupa Biblia. Ndiposa tunaweza kuchambua mambo haya. Huenda mtazamaji, wewe unaitwa Reverend ama wewe ni Reverend katika kanisa lako. Ama baba wako anaitwa Reverend ama kijana wako anaitwa Reverend. Ya, ama hata askofu wako wa kanisa ama bishop wako wa kanisa anaitwa Reverend. Mimi sitakuja hapa kufanya nini? Sitakuja hapa kuchokoza mtu. Mimi tu hapa kama mtumishi wa Mungu nahubiri ukweli ambao ulioko ndani ya maandiko. Na nimesema hapo awali kwamba ikiwa unakataa unaweza toa andiko kwamba kuna mtu ambaye anakuwa na ofisi katika kanisa na anaitwa nani? Reverend. Maana nimetoa andiko kwamba Reverend ni jina la nani? Ni jina la Mungu. Mpendwa, huenda huko unajua ukweli huu. Acha tusome katika kitabu cha ya Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo. Inaitwa kwa Kiingereza Acts. Ni haya ya mwisho. Haya ya mwisho. Nimesema huenda umekuwa ukijiita nani? Huenda umekuwa ukijiita Reverend, na huko unajua ni jina la Mungu. Sikia kila ambacho Biblia inasema ya Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 3:19. 3:19. 3:19. Hata nianze na 18. 17. Nitasoma 17 na 19. 17 Biblia inasema, basi sasa. Sikia sasa sauti ya Mungu kwako mpendwa. Mungu anasema, basi sasa ndugu. Anakuita ndugu. Ni Mungu anaongea nawe wakati huu. Anasemaje? Anasema ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutojua kwenu. Wenda umejipata tu ulizaliwa kiongozi wa kanisa akiitwa Reverend na pia ukajiita nani? Ukachaguliwa tena ukaitwa Reverend. Na wewe unasemaga mimi ni Reverend. Ambayo tumeona katika maandiko ni jina la Mungu. Mungu anaendelea kusema. Anasema ya kwamba ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutojua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale ya kama wakuu wenu walivyotenda. Sikia 19. Tubuni basi. Baada ya kujua Mungu anasema nini? Tubuni basi. Mungu anasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kucha nyakati za kuburudishwa na kuwako kwake Bwana. Mungu anasema tubuni basi. Kwa kuwa huenda ulikuwa unafanya kama huko unafanya nini? Haukuwa unajua. Mungu anasema tubuni basi. Hivyo mpendwa, ni wakati wa kufanya uamuzi. Maana ukijua ukweli unafanya nini? Unafaa kufuata ukweli. Unafaa kufuata ukweli. Hauna budi kufuata ukweli ikiwa wewe ni mtoto wa Mungu. Maana watu wa Mungu wanafaa kufuata kila ambacho Biblia takatifu imesema. Hivyo mpendwa, ninakuombea sana. Ninakuombea sana. Na yeyote atakaye tazama video hii, ninakuombea sana ili Mungu aweze kufanya nini? Aweze kutuongoza. Wacha tuombe wapendwa, tuombe. Yesu Kristo, tunakushukuru maana umekuwa nasi katika fundisho hili ama somo hili ambalo tumekuwa tukijiuliza jina Reverend ni jina la nani? Na tunakushukuru Yesu maana umeweza kutufunulia kwa maandiko yako matakatifu kwamba Reverend ni jina la Mungu pekee, na mwanadamu yeyote hawezi kujiita jina la Mungu. Bali jina lako Mungu ni lako pekee, na hujampa utukufu mtu yeyote, jinsi ambavyo umesema katika kitabu cha Isaya.
Tusaidie kwa kila jambo, saidia mtazamaji, unisaidie pia na mimi Yesu Kristo, maana sisi sote tunakuhitaji. Asante kwa kuwa umetusikia, na ni katika Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Hivyo ninakualika sana katika mafundisho. Tutaendelea kupeperusha mafundisho yetu katika mtandaoni. Na nina imani kwamba tutaweza kujifunza mambo mengi. Mungu aweze kukubariki sana na kubariki sana unapozidi kumtukuza na hata tunapomngojea arudi kwa mara ya pili. Mungu akubariki. Shalom.